Asante sana Mheshimiwa Magdalena Sakaya, nishakutaja dakika 5 pia.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi ulionipatia pia niweze kuchangia azimio ambalo liko mbele yetu. Mheshimiwa Spika, nishukuru pia serikali kwa kuweza kusikiliza ushauri wa kamati na kuweza kupandisha mapori haya ya akiba kuweza kuwa chini ya TANAPA. Mheshimiwa Spika, ni matarajio ya wananchi wa maeneo yale, kwa sababu maeneo haya yalikuwa ni mapori kutokana na kwamba serikali ilikuwa iwekeze kwenye mapori haya ya akiba, na yalikuwa ni mapori kiasi kwamba ndio maana wabunge wanasema kwamba kulikuwa ni vichaka vya majambazi na vichaka vya wezi. Mheshimiwa Spika, tuna matarajio sasa ya wananchi wa maeneo yale kwamba baada ya mapori haya kupandishwa kuwa hifadhi za taifa watanufaika kikamilifu sana uwepo wa hifadhi ya jirani yao. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba pia nipongeze TANAPA kwa kazi nzuri wanayofanya chini ya mkurugenzi wake mkuu na watumishi wote. Wanafanya kazi kubwa sana, lakini kwa mazingira magumu sana. Tunapowaongezea majukumu, lazima pia tuangalie namna ya kuweza kuwawezesha wapate finance ya kutosha kuweza kuwekeza kwenye mapori hayo. Kama TANAPA hawatawekeza kwenye mapori haya yakaweza kuwanufaisha wananchi wa maeneo yale, kiukweli itakuwa ngumu sana kwa mapori haya kuweza ku success, kwa sababu bado ujangili utaendelea maeneo yale, kwa sababu hawezi kufanya doria za kutosha. Lakini pia TANAPA wana miradi ya outreach, wana miradi inaitwa miradi ya ujirani mwema, ambapo wanawawezesha wananchi wa maeneo yanayowazunguka kuwajengea miundo mbalimbali ya elimu, ya afya na mambo mengine, kiasi kwamba yanafanya wananchi wanaona sasa kwamba maeneo yale ni maeneo yao. Kwa hiyo kama TANAPA wasipowezeshwa waweze kutoa miradi ya ujirani mwema, wananchi hawa hawataona umuhimu wa kuweza kuyatunza maeneo haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naiomba sasa serikali wakati wanaongezea TANAPA mzigo wa majukumu ya kazi, pia waangalie namna ya kuweza kuwawezesha waweze kufanya kazi hii kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Spika, TANAPA pamoja na kufanya kazi yao vizuri, kutunza mapori 16 na sasa hivi wameongezewa mengine yanaendelea kuongezewa, lakini pia wanalipa kodi zote stahiki kwa serikali. Mimi naiomba serikali, kwa kuwa tunaiongezea TANAPA majukumu, TANAPA iliambiwa kulipa 10% ya mapato yake yote kwenye mfuko mkuu wa serikali. Kwa kuwa sasa tunaiongezea TANAPA majukumu mazito zaidi, tupunguze ile asilimia inayoenda kwenye serikali kuu ili sasa wabaki nayo kwa ajili ya kuwezesha mapori haya ambayo tunawapa. Mheshimiwa Spika, tuangalie Ruaha ni eneo imeshindwa hata kutengeneza barabara vizuri kutokana na kwamba kipato chao ni kidogo. Lakini Mheshimiwa Spika, mapori haya tunaenda kuyafanya kuweza kuwa chini ya TANAPA sasa pia inahitaji utangazaji, lakini pia inahitaji pia kuweza kuhakikisha kwamba miundombinu yake kule ndani inakuwa mizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, pamoja na nia nzuri ya serikali, kama mapori haya hayatawezeshwa, lakini pia wananchi wale waone faida zake, kuhakikisha kwamba hakuna migogoro. Leo TANAPA kuweza kuondoa migogoro kwenye maeneo kama Mikumi, hamna migogoro kabisa, na maeneo mengi wametumia rasilimali kubwa, wamefanya kazi kubwa. Kwa hiyo migogoro ya ardhi maeneo ya jirani yakiwa kila siku haiishi, bado TANAPA itakuwa na mzigo mkubwa wa kushinda kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Na iomba sasa serikali kwanza ifanye kazi kubwa kwa maeneo yale ambao wananchi wale wamezunguka, ihakikishe kwamba inasaidiana na TANAPA waweze kuhakikisha kwamba wananchi wale wanakubali maamuzi yale yaliyofanywa na serikali, ili waweze kukubali kwamba maeneo yale yatakwenda kuwanufaisha, lakini sio kwa maneno, waone kwa vitendo kwenye maeneo yao, waone hospitali zinajengwa, waone mashule yanajengwa, waone vituo vya afya vinajengwa, waone miundombinu yao inawezeshwa, ili wawe ni part and parcel ya maeneo ambayo yameweza kupandishwa hadhi kuweza kuwa hifadhi za taifa. Mheshimiwa Spika, naunga hoja hii mkono kwa malengo kwamba serikali ihakikishe kwamba TANAPA inawezeshwa vya kutosha, na hasa ile 10% ya mapato makubwa kwenye mfuko wa serikali ipungue iwe 5%, ili pasenti inayobaki iende kuwekeza kwenye mapori ambayo tunapata TANAPA mzigo wa kuweza kuendesha. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Magdalena Sakaya. Sasa tuende kwa mdau mwenyewe Mheshimiwa Christine Ishengoma, Doctor.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi. Kwanza kabisa naunga mkono hoja ya azimio iliyopo ya kupandisha hadhi mapori ya akiba ya Biharamulo, Burigi, Kimisi, Ibanda na Rumanyika Orugundu. Mheshimiwa Spika, naunga mkono kwa sababu mapori haya yalikuwa yanaleta matatizo ya wananchi hasa waliozunguka mapori haya na wakati wanaposafiri. Ilikuwa ni tatizo kubwa kutokana na ujangili, kutokana na watu wanaobeba silaha. Yaani ilikuwa ni tatizo kweli. Kwa hiyo naamini kuwa hata vijiji na vyote vilivyozunguka mapori haya watakuwa wamefurahi sana, Watakuwa na amani, watakuwa kwa kweli wanaona ni vizuri sana. Mheshimiwa Spika, kupandisha haya mapori kuwa hifadhi ya taifa kutasaidia kuimarisha na kupandisha utalii kwenye nchi yetu kutokana na mapori haya, kutaimarisha na kupandisha kipato cha nchi pamoja na vijiji vinavyozunguka mapori haya, na kutaleta amani kwa wananchi wanaozunguka mapori haya. Mheshimiwa Spika, kwa kweli ni jambo zuri zuri sana. Na pia kwa kutumia na kuwepo kiwanja cha ndege cha Chato kitasaidia sana kuwapeleka watalii watakuwa kuwa wanakwenda kwenye mapori ya hifadhi hizi, kwa sababu hizi hifadhi za Biharamulo, Burigi, Rumanyika, Ibanda zote zinazunguka kiwanja cha ndege cha Chato. Pia kuwepo kwa maziwa ya Victoria, Burigi kutasaidia sana, na mto Ngono kutasaidia sana watalii na kukuza utalii wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, mimi nafurahi na sina mengi, na naamini kuwa wabunge wote wataunga mkono na wananchi wote kwa kukuza utalii wa magharibi, na yenyewe itakuwa nzuri sana kwa wananchi. Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono azimio hili. Asante.
Asante Mheshimiwa Peter Msigwa, dakika 10.
Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Dhana nzima ya uhifadhi wa mazingira.
Nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika hii mada muhimu iliyoko mezani. Mheshimiwa Spika, hoja ya kupandisha hadhi mapori ya akiba ya Biharamulo, Burigi, Kimisi, Ibanda na Rumanyika, Orugundu kuwa hifadhi za taifa ndio hoja ambayo tumekuwa tukiijadili muda mrefu katika kamati yetu ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Spika, nikiri tu kuwa mimi ni mjumbe wa kamati hiyo na kwamba nichukue fursa hii kipekee kumpongeza sana mkurugenzi wa hifadhi za taifa TANAPA ndugu Alan Kijazi pamoja na timu yake kwa kuendelea kusimamia maeneo ya hifadhi za taifa TANAPA yenye hifadhi 16, mapori ya akiba 28, mapori tengefu 42 yanayosimamiwa na TAWA. Mheshimiwa Spika, mapori ya akiba yanayopandishwa hadhi ni miongoni mwa mapori 42 yanayosimamiwa na TAWA. Mheshimiwa Spika, kumekuwepo na jitihada mbalimbali za kukabiliana na changamoto za ujangili wa mapori kwenye maeneo haya yanayopakana na mapori ya akiba. Maeneo mengine ambayo yamekuwa na changamoto ni sehemu ya ujambazi ambao umekuwa ukikithiri maeneo ya mipakani. Mheshimiwa Spika, changamoto nyingine ni uvuvi haramu ambao umekuwa pia ukikabili mapori haya na uingizaji wa silaha za kivita ambazo pia zimekuwa zikiingizwa kupitia kwenye mipaka ya mapori haya. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na malengo mbalimbali ambayo yamepelekea kupandisha hifadhi hizi, mapori haya kuwa hifadhi za taifa. Na malengo hayo ni pamoja na kuimarisha uhifadhi wa maliasili kama tulivyoona kwenye kamati yetu, hususan pia wanyamapori, mimea adimu, mazalia ya samaki, viumbe wengine na ndege wa aina mbalimbali ikiwemo korongo nyangu. Mheshimiwa Spika, kuimarisha ulinzi wa mipaka yetu imekuwa ni hoja muhimu pia ya kufanya mapori haya kupandishwa hadhi. Sambamba na hilo ni kuimarisha mifumo ya kisheria ambayo itakwenda kusimamiwa na hifadhi za taifa TANAPA. Vile vile kuongeza pato la taifa kupitia shughuli za utalii ambazo zitakwenda kuendeshwa katika ukanda huu wa hifadhi za magharibi. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa shughuli za kijamii hazitaruhusiwa kuendeshwa katika mapori haya Wakati eneo hili linapandishwa kuwa hifadhi za taifa. Ningependa kushauri masuala yafuatayo, kwa kuwa hii inaweza kupelekea kuendelea kuwa na migogoro mingi ambayo imekuwa ikitokea katika maeneo mengine kama haya. Mheshimiwa Spika, wananchi wa maeneo haya ambayo ni wafugaji, kulingana na sheria za hifadhi hawataruhusiwa kuendelea kufanya shughuli za kijamii kama kufuga, kuokota kuni na kuvua samaki. Hivyo sambamba na kupandisha hifadhi hizi mapori haya, ningependa kushauri mambo yafuatayo ili serikali iweze kuyatekeleza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa sasa hii ni fursa ya miji ya jirani kama Geita, Biharamulo, Bukoba na Ukerewe, ningependa kushauri kuwa kuwepo na mikakati ya kuendeleza miji hii. Hivyo viwango vya utoaji huduma viwe vinakidhi mahitaji ya soko la utalii ili kuwezesha wananchi wanaopakana na mikoa ile kuweza kufaidika na hili swala la upandishaji hadhi. Lakini swala langu la pili, ningependa kushauri serikali ijenge mazingira kuiwezesha TANAPA kuyaendeleza mapori haya, kuendeleza mapori yatakayopandishwa hadhi. Swala langu la tatu, ningependa kushauri serikali kusaidia miundombinu ya kufika hifadhi iboreshwe. Swala la nne, ningeomba serikali isaidie kuondokana na urasimu wa kutoa misamaha ya kodi kwa wafadhili wanaotoa pesa kusaidia maeneo hayo, hasa kwenye swala la miundombinu. Mheshimiwa Spika, ningependa pia kushauri serikali kuwe na bajeti ya kutosha kusaidia shughuli za uendeshaji, shughuli za uendeshaji, kwa kuwa mpaka sasa kati ya hifadhi 16 za taifa ni hifadhi 5 tu ambazo zinajiendesha zenyewe, hifadhi nyingine zote ni tegemezi. Kwa hiyo kuwe na bajeti ya kutosha, kwa kuwa tunaenda kwenye kipindi cha bajeti, kuwe na bajeti ya kutosha kusaidia hifadhi hizi kujiendesha. Mheshimiwa Spika, serikali ione kuwa kuna haja sasa ya kufanya Wizara ya Maliasili na Utalii kuwa ni kipaumbele cha taifa, kwa kuwa wizara hii sasa imekuwa ikichangia pato kubwa la taifa na kwamba ni miongoni mwa wizara zinazoingizia pato kubwa katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, kwa kusema hayo, ninaomba kuunga mkono hoja hii ya kupandisha hifadhi hizi za magharibi kuwa na hadhi ya TANAPA, kwa kuwa kupandisha hadhi hifadhi hizi zitasaidia sana wananchi wanaozunguka maeneo haya ya magharibi kuendelea kiuchumi, lakini pia kusaidia mipaka yetu ambayo inazunguka nchi jirani, lakini pia kama tulivyoona itasaidia ulinzi katika nchi yetu na kuzuia migogoro mingi ambayo inatokana na nchi zinazozunguka katika hifadhi zetu. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Risala Kabongo. Kwa msiofahamu, Mheshimiwa Risala ni mtu ambaye anatokea kwenye masuala ya